Hii ni K.ITV Deen, zaidi ya dini. Ama kweli for all humanity. Tunawatakia Ramadhan Karim na Saum Maqbul. Hii ni Saha ya Leo.
كان مجلسه كالآتي: كان يجلس أبو بكر عن يمينه، وعمر عن شماله، وعثمان وعلي بين يديه، لأنهم كانوا من كتبة الوحي. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم مع أهل الصفة، وضاق المكان بهم، وجاء أهل بدر، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقدر أهل بدر كثيرا. فجاء أهل بدر فسلموا وقالوا: السلام عليك يا رسول الله، وظلوا الوقوف. فعلم النبي صلى الله عليه وسلم أن أهل بدر يريدون أن يقتربوا من النبي صلى الله عليه وسلم، فأمر بعض الحضور بالقيام، قال: قم يا هذا وقم يا هذا وقم يا هذا. فقال المنافقون: أتزعمون أن صاحبكم يساوي بينكم في المجلس؟ فنزل قول الله عز وجل يؤدب المسلمين: يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس تفسحوا، أي يوسع بعضكم لبعض، فافسحوا، أي اسمعوا كلام النبي صلى الله عليه وسلم. وإذا قيل انشزوا، أي انهضوا للتوسعة أو انهضوا للقتال، فانشزوا. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu wa mawala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh asema aya hizi ambazo alizozisoma ambazo ziko katika Suratul Mujadala, ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu wa idha qila lakum inshuzu fanshuzu. Aya hizi kwamba Mwenyezi Mungu anasema mnapoambiwa enyi ambao mlioamini, mkiambiwa toeni nafasi basi toeni nafasi, na mkiambiwa kwamba simameni basi simameni. Asema aya hii inapangilia nidhamu ya darsa za Mtume sallallahu alaihi wasallam au majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia inapangilia nidhamu ya Waislamu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitoa darasa zake au akiwa msikitini, ilikuwa masahaba zake Sayyidina Abubakar hukaa upande wake wa kulia na Sayyidina Umar hukaa upande wake wa kushoto, mbele yake akiwa Sayyidina Ali na Sayyidina Uthman, kwa sababu wao walikuwa ndio wakiandika wahi. Asema hii ndio ilikuwa nidhamu. Sasa moja katika masiku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na wale ahlu sufa, yani wale masahaba ambao walikuwa makazi yao ni pale msikitini na hawana pa kwenda kulala hapo. Kitu kikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anawapatia. Kwa hiyo alikuwa amekaa na watu wa Sufa pale msikitini, mara wakaja watu wa Badri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa kipaumbele watu wa Badri. Walipofika wakamtolea salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarejesha salamu, ikawa wale mabwana bado wamesimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua hawa watu wanataka kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza sasa kumwambia simama fulani au fulani simama, wewe toa nafasi. Ndiyo aya hizi zinashuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa amri kwamba toa nafasi, ukiambiwa toeni nafasi, toa nafasi, ukiambiwa simama, basi simama, na Mwenyezi Mungu atawanyanyua wale wenye elimu miongoni mwenu darajati, daraja nyingi tu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yale ambayo wallahu bima ta'maluna khabir. Kwa Maneno kama haya yanakaririka katika aya kadhaa na katika hadithi kadhaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kumwondolea shida katika shida za kidunia, mtu yoyote mwenye kumwondoshea mwenzake shida na matatizo katika matatizo ya kidunia, basi naye Mwenyezi Mungu atamwondoshea matatizo ya siku ya Kiyama. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam abainisha kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na yule ambaye mwenye kumsaidia ndugu yake, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mwenye kumsaidia mja muda wa kuwa yule mja atasimama kumsaidia ndugu yake. Kwa hiyo mifano kama hii yako mingi katika Qur'ani, imerejewa kwamba ukijisaidia na wewe Mwenyezi Mungu atakulipa kama vile ulivyolipa. Asema pia hapa tunapata funzo kwamba kuwaheshimu watu wakubwa, alkibar, wakubwa kiumri, pia kuwaheshimu watu wa ilmu, watu ambao wako na ilmu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwapa kipaumbele watu wa Badri kwa sababu wamefanya makubwa. Mpaka Mwenyezi Mungu akieleza kwamba hawalingani sawa wale ambao waliotoa kabla al-fathi, kabla ya fathi, na wale ambao watakaotoa baada al-fathi, hawalingani sawa kimalipo, kwamba watakaotoa kabla ya fathi watakuwa pengine wako na fadhila zaidi kuwashinda wale watakaotoa baada al-fathi. Kwa hiyo akisema mifano kama hii, mifano mingi. Kwa hiyo tunajifunza kuheshimu wakubwa, kuheshimu watu wenye ilmu, kwamba tuwaweke katika daraja zao, ikiwa pengine tumeona barabarani, katika gari, katika majlisi, katika sehemu zozote, kwamba hawa tumeambiwa tuwape kipaumbele watu wenye ilmu na pia wazee, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwaheshimu wakubwa, pia tumefundishwa kuwaheshimu watu wenye elimu.
أسأل الله عز وجل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على أعدائنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا يا مولانا من الراشدين. اللهم خذ بنواصينا إليك. اللهم اجعلنا في جوارك، واجعلنا في أمانك، واجعلنا في ضمانك، واجعلنا في كلأك وفي عنايتك يا قيوم السماوات والأرض. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Hii ni K.ITV Deen, zaidi ya dini. Ama kweli for all humanity, tunawatakia Ramadhan Karim na saum maqbul. Hii ni Saha ya Leo.